Am the king of this prison.
Wakora eh?
Eh.
Wakora wa.
Wa.
Kama tulivyokubaliananga manzee, hii selo ni ya wadedli, watu mbaya, watu ngori, si ndivyo?
Wababe. Swadakta. Ndiyo.
Sasa kama wewe sio mdedli, hii selo haikufai manzee. Ni heri utafute kambi nyingine manzee. Hatutaki watoto legelege hapa. Na tulishakubaliananga kwamba tutashare stori zetu juu ya kitu ambacho kilikuleta hapa gerezani. Na kama stori yako itakuwa simple simple, basi tutakutema mazee, au tufai.
Kabisa.
Tutaanza na nani sasa wakora?
Kombo anza.
Tuanze na nani?
Oya Kitundu, ungeanza we basi kusimulia chapchapu, au unaogopa stori yako ni ya kimama mama? Kama unaona stori yako ni ya kibwabwa, hakuna haja ya kusimulia mjomba. Fungua geti, sepa, katafute selo nyingine. Sisi hatukai na watu ambao wameletwa hapa kwa kesi ya wizi wa bata.
Wadedili eh. Wadedili ah. Wadedili eh. Wadedili ah. Sasa sikieni wajomba, mimi stori yangu inasikitisha kidogo. Kwa hiyo unaona kama nikiwasimulia mtatoa machozi na mkilia nyie mtashindwa kunipa stori zenu. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba ni heri mngeanza nyie kuniambia ni kitu gani kilichowasibu hadi mkaletwa hapa gerezani.
Kombo, hata ukianzanga wewe si mbaya.
Sasa mabwana, stori yangu mimi iko hivi. Mimi nilikuwa shabiki wa Simba kindakindaki. Yule shabiki ambaye amenajisiwa kabisa na klabu ya Simba kindakindaki. Sasa siku moja kulikuwa na dabi kama kawaida, Simba na Yanga. Simba tukafungwa. Hiyo siku nilikuwa na hasira kubwa sana ambayo kwa kweli angetokea mtu yoyote akanichokoza ningemmaliza, ningemuua kabisa, yani hapo kwa papo. Sasa ile siku kusema ukweli hakutokea mtu yoyote ambaye alikuwa ananisumbua sana na kunichokoza. Mimi nilirudi nyumbani kama kawaida, nikafika zangu nyumbani, lakini bado nilikuwa na uchungu moyoni. Ni uchungu mwingi sana. Kwa nini tunafungwa kila dabi? Kila dabi tunafungwa. Zile hasira zilikuwa nyingi kwa kweli, nilikuwa nashindwa hata kujizuia, nalia kabisa. Nikasema hapana, hizi hasira haziwezi kuisha hadi niende nikanye jangwani. Mchana kweupe, kesho yake nikaamka nikaenda jangwani nikanya. Sasa katika kunya,
Ehe, ikawaje?
Nilipintiula fresh tu. Sasa kabla sijamaliza kukata gogo, ghafla akatokea mtu pale, sijui ni mlinzi, akaniambia we unafanya nini hapo? Nikamwambia kwani we kipofu huoni? Ah, we kumbe hapo unapintiula. We mbona huna adabu? Nikamwambia we ndo huna adabu. Akaniambia sasa we sikiliza, zoa kinyesi ondoka nacho. Umeona? Mimi sikukata tamaa, nikasema acha nizoe. Hakujua kwamba nina hasira mbaya. Nikazoa kile kinyesi nikamtupia usoni. Pwa! Umeona hiyo? Hiyo mbaya sana hiyo. Nilivyomtupia yule jamaa akaja fujo akarusha ngumi. Sasa ngumi ngumi ngumi, nikaona jamaa kapania kiasi kwamba yani alitaka aniue kabisa. Nikasema hapa nikilegea huyu jamaa ananiua. Nikakaza. Kaza kaza, nikamwangusha chini, nikamshika shingoni. Hasira ile niliyokuwa nayo nimeshika shingo hadi kiasi kwamba yule jamaa anaona ushuzi unatoka kumbwi mbwi mbwi hadi yule jamaa anakata roho. Bwana we, ile siku mimi sitakuja kuisahau. Bwana, mimi nimeletwa hapa gerezani kwa kosa la mauaji.
Ah, hiyo ni mbaya mazee. Hiyo ni ngori. Yaani kuanzia mwanzo wa story hadi mwisho imekaa kidedli.
Hapo mwanzo mwisho.
Hiyo ni ya kidedli mwanangu. Umefanya udedli mkubwa. Si ulikwendanga kukata nya mchana?
Mchana kweupe.
Ni ngori, ni mbaya.
Mwanangu, big up sana mwanangu. Bonge la kesi, bonge la kesi limekaa kikatili mwanzo mwisho mwanangu. Mimi mwenyewe nakupa pongezi.
Ah, shukrani sana wanangu, japo sio kivile. Hamna noma. Ah, zamu yako mjomba, Mr. Nyundo Obure, tupe stori yako. Imekuwaje wewe ukaletwa hapa gerezani?
Ya kwangu pia imekaa kidedli, iko hivi. Nilikuanga na manzi, nilikuwa nampenda sana yule manzi. Juu maisha yangu alikuwa mangumu, lakini nilikuwa najitahidi, natafuta doo, nampelekea pesa, nanunua kila kitu anachokitaka, yaani matunzo yote nilikuwa nampa. Lakini mwisho wa siku ule mwanamke nikitoka tu alikuwa anaingiza mwanaume mwingine, yaani kuna mkora mwingine, nikitoka tu yeye anaenda kudinya. Sasa siku moja niliwafumania. Sasa nilivyomfumania ule jamaa, nilichokifanya ni udedli. Kwanza nilimkata kizazi, nilikatanga kizazi mchana kweupe, halafu nikamkata na shingo, na manzi nikamkata na shingo. Kwa hiyo wote niliwazika pale pale mchana kweupe. Hiyo ndo kitu ambayo nilifanya Juu hadi leo hii mnaniona niko hapa gerezani.
Du, noma mwanangu, ni udadili tupu, yani hapo ni ukatili kwenda mbele.
Zamu yako, ulisemanga stori yako inaliza. Tuko tayari kulia.
Wakora eh. Wakora Wakora eh. Jamani, sasa na mimi pia kesi yangu ni ya mauaji. Mimi bwana, toka nilivyokuwa mdogo mdogo nilikuwa mdokozi. Sasa katika harakati zangu za wizi nini, si unajua tena, nikaenda kuvamia kwenye banda la bata. Mona, nikafanikiwa kweli kubeba bata wawili. Mmoja nikamweka kwapa la kushoto, mwingine nikamweka kwapa la kulia. Sasa katika kutoka, ghafla mwenyewe akaniona. Mimi nikaanza kukimbia. Katika kukimbia yule jamaa akanikwatua miguu. Nikwatua nikadondoka chini. Sasa kudondoka kule nimedondoka vibaya, nimedondokea wale bata. Bata wakafa pale pale, ndio nikakamatwa na polisi, kesi ya mauaji wa bata.
Sasa hapo umeua nini mjomba?
Mauaji ya bata wawili.
Dogo, mbona wamekuleta selo mbaya sana hii? Hii selo mimi sijawahi kuishi na mtu yoyote yule. Watu wote ambao walishawahi kuletwa kwenye hii selo walishindwa kuishi humu ndani, kwa maana mimi nina tabia mbaya. Sichelewi kudonyoa mtu pwilukinipanda. Na pia chakula chako kinacholetwa humu kula, huwezi kula humu ndani kwa amani. Nitakula mimi na hutakuwa na sehemu ya kulala. Kama uko tayari kulala miguu minne, basi karibu.
I'm ready for everything bro, but it's not easy as you think.
Kumbe msomi. Leo naidonyoa ya msomi leo. Bro, me speak English no. No speak English, speak Kiswahili. When you speak English, me understand no understand here. Speak Kiswahili only.
Acha ufala basi, mimi Mswahili tu kama wewe.
Ah, nkala yako. Sasa mimi nikajua labda somi, kumbe Kaswahili tu. Oya dogo, umevamia mtungi wa vibwengo. Yaani sijui kwa nini tu umekubali wewe kuletwa kwenye hii selo. Hii selo hajawahi kuletwa mtu akatoka salama humu. Hii selo ni selo ya katili.
By the way, I'm the new prisoner here. Mimi ni mfungwa mpya kabisa, nimekuja leo. Lakini nilimuomba mkuu wa magereza anipangie selo na mtu ambaye ameshindikana hapa gerezani. Nilimuomba sana, nikamwambia mkuu, sihitaji kupelekwa selo za watu ambao ni nalenale milenda, nitawaonea. Naomba nipelekwe selo ambayo ina jitu lililoshindikana kabisa hapa gerezani. Ndo akanileta kwako.
Nimeletewa mbunye, nimeletewa mbunye, nimeletewa mbunye. Mimi ndiye mfalme wa hili gereza. Mimi ndiye mnyang'indo mwenyewe. Ukisikia hili gereza limepewa jina kwamba ni gereza la wanyang'indo, the prison of Wanyang'indo, that is because of me. Mimi ndio mnyang'indo. Walikuja wengi wababe wakasema kwamba wananiweza, lakini mwisho wa siku ufalme ukaendelea kuwa wa kwangu. So you are facing the king of this prison. I'm a Mnyang'indo, king of the prison. Leo nakupiga dogo afu nakunyea na usiku kudonyoa. Unabisha?
Jaribu bahati yako brother. Oho, kumbe huyu dogo anajua kupigana. Tena anapigana kabisa kwa mfuu yenyewe, ile stance zile zile zenyewe kabisa OG. Ha?
Amka nikutue kinyesi.
Ha? Mi nikajua nimemletea utumbo huyu mzee, na siku nyingi sana sijaleta mtu humu atakuwa na upwipwi wa miaka buku, kumbe kakutana na kigongo. Ah, dogo anapiga. Huyu dogo anapiga nyie.
Mama, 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 sasa hili gereza litakuwa la moto. Hili gereza litakuwa la moto kupitiliza. Sasa huyu Fuvu kapata mpinzani, tena mpinzani kweli. Sasa ukisikia ugomvi wa watu wazima ndio huu. Ngoja nishuhudie mtanange.